Sifu Yesu Kristo. Ndugu wapendwa, leo tarehe 21 mwezi wa 6 tunasherehekea kumbukumbu ya Mtakatifu Alois Gonzaga, mseminaristi na mtawa. Mtakatifu Alois Gonzaga, somo wa vijana wa Kristo, alizaliwa mwaka 1568 na wazazi watukufu katika jumba la Castiglione, Italia. Alipokuwa na umri wa miaka 5, aliingia siku moja katika kambi ya askari, akawasikia wakisema maneno yasiyofaa, naye aliyakariri maneno hayo, lakini bila kujua vema maana yake. Katika maisha yake yote, Aloisi aliendelea kuijutia dhambi hiyo ndogo, kama kwamba alikuwa amekosa sana. Siku zote alikuwa na haya, kwa hiyo hakutaka kutazama mwanamke usoni. Inasemekana kwamba kwa muda wa miaka 2 alikuwa akikaa katika mji wa Malkia, na wakati huo hakumuinulia macho hata mara moja. Kijana huyo mtakatifu alipenda kushinda kutwa kucha mbele ya sakramenti takatifu ya Ekaristi. Kwa kulinda roho yake safi, alikuwa akisali na kufunga. Alipenda Mama wa Mungu kwa mapendo yasiyo na mfano. Baba yake alitaka Aloisi awe askari, lakini Aloisi alitaka kuwa misionari, na hapo baba yake alikasirika sana. Alipokuwa na umri wa miaka 16 alijiunga na shirika la Wayesuiti. Alihamia Roma, Italia, na huko akawapita wanafunzi wenzake kwa mfano bora. Mapadre wote walimsifu kwa kuwa hakuvunja sheria hata mara moja. Furaha yake ilikuwa kuwafundisha katekisimu maskini na watu wa shamba. Aidha, alipenda kwenda kuwatazama wagonjwa hospitalini. Zamani zile ulitokea ugonjwa wa kuambukiza mjini Roma, na Aloisi alipata ruhusa kwenda kuwatunza wagonjwa hao. Baada ya muda, yeye mwenyewe aliugua ugonjwa huo mkali, na kisha kupita muda kidogo, ugonjwa wake ulizidi, akapokea sakramenti ya wagonjwa, akafa mwenye kicheko cha furaha usoni mwake mwaka 1591 akiwa na umri wa miaka 23. Aliandikiwa katika orodha ya watakatifu mwaka 1724. Ndugu wapendwa, Mtakatifu Alois Gonzaga katika maisha yake alijitahidi kuishi usafi wa moyo. Alikuwa mnyenyekevu na kila siku alijitahidi sana asitende dhambi. Alijua umuhimu wa Ekaristi Takatifu, ndio maana aliabudu kila siku akitukuza Kristo aliye Ekaristi. Basi na sisi pia tunashauriwa kuishi maisha ya kutotenda dhambi, maisha ya kumpenda Kristo, hasa Kristo aliye Ekaristi, na pia kuishi maisha ya usafi wa moyo. Tumsifu Yesu Kristo.